Moja katika faida za waliofanikiwa waliotangulia sisi katika kazi za dawa, walitaamal zaidi na waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Walizijua ahwali nasi wa ahwalihim, walijua hali za watu na mambo yao, kwa sababu lengo lao kubwa ilikuwa ni wafikie pahala watu wamwabudu Mwenyezi Mungu na waondoke katika hali waliokuwa nayo. Walikuwa na hirsi kula alhirs. Kikubwa zaidi walichotumia ni mudarati. Wakoje hawa? Walikuwa na maneno yao wanasema, la tuadi nasi fi mawatinihim au fi awtanihim qalla ma yuraa gharibul watan, usiwafanyie watu uadui katika nchi zao, kwa sababu ilivyo ni uchache sana mgeni kuchungwa. Fa idha ma aradta al-aisha bainahum fakhaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hapa mimi napataka hapa. Sasa ukitaka kuishi nao, ishi nao wale, changanyika nao kwa tabia njema. Hawa watu hawana tabia njema, wewe unachanganyika nao kwa tabia njema. Huoni kama kuna tanakudh eh? Au hakuna kupingana? Yaani umekwenda kwa watu wa tabia mbaya, tabia nzuri hawajui. Sasa anasema hawa usiwafanyie uadui hawa, kwa sababu mara nyingi mgeni ni uchache kupata nusra. Nani mgeni? Mtu akuja huyu, Walidi atoka wapi? Sasa ukitaka kuishi nao, anasema mbinu ni moja tu, ishi nao kwa tabia njema. Sasa tabia njema gani na hawa hawana? Laqad kana lakum fi rasulillahi, unatakiwa urudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwaje? Fabima rahmatin minallahi khudh hadha,
Linta lahum, Allah Allah Allah, ulaini
kuwa laini. Laini ndio ile mudaratu nas, darihim fi darihim wa ardhihim fi ardhihim.
fi darihim
Yani wanaendaje hawa? Hawa wanakwenda hivi, basi kwa lengo lako wewe nenda nao.
Anasema go along with the water flow.
Hichi kizungu hichi Kisukuma anasemaje hapo?
Kizungu, Kimombo, bengwingwa ufataga mijiuge.
Umeshaona Sheikh Rashid? Sheikh Malik?
Na
Mtume alikuwa Mwenyezi Mungu anamsifu wazi. Fabima rahmatin minallahi linta, umekuwa flexible. Yani vile walivyo wale na wewe umekuwa nao vile. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfad, ungekuwa ngangari kwamba lazima kwa wakati ule kile unachokiona wewe na wao wawe nacho, lamfadhu, watakukimbia, hamna mtu atakaye kusikiliza. Unaanza kuwaita watu majina mabaya, makafiri na nini pale. Hapana, utofika. Tizama hitamu ya aya, fa'fu anhum, alafu washawirhum, vitu vile wasamehe katika hali yao, wasamehe. Mtu anasamehewa aliyopatia, anasamehewa mtu alioharibikiwa, aliokuudhi, msamehe, lakini washawirhum,
wape nasaha, shauri.
wape nasaha, mshauri. Mtu muovu unataka naye ushauri gani? Hii ndo fasaha ya Qur'ani inayotufundisha sisi. Fa idha azamta,
fatawakkal.
ukiazimia mambo yako tegemea kwa Mungu. Yani jambo lako lote mwachie Mungu ndo mwenyewe. Sasa hapa mimi nataka niwape kisa. Kuna mtu alifanya kazi ya dawa nzuri, lakini alikuja kuwakosa watu mwisho, kwa sababu alikosa mudara, alikosa lini. Mwenyezi Mungu alimpa fasaha huyu mtu ya kusema, kama wanavyosema wakisema ala inna minal bayani, fasaha nzuri ni uchawi.
La sihr,
Kwa halali alipiga dawa kubwa shekhe, watu wote wakamsikiliza, ikawa kilichobaki ni kuwasilimisha tu kiongozi wao wale watu ambaye ni chief, ni kisa wake, ni kisa.
chawi halali, waqiia
Akanyosha mkono, sema bwana, unasemaje sana? Sisi bwana, kwa ulioyasema hatuna doubt, sisi ni Waislamu. Sasa kilichobaki utupitishe njia tusilimu tuwe, lakini tuna swali moja.
Waislamu
Lipi? Huko twasikia katika Uislamu kuna jambo la khitani, jando, sunna.
jando sunna
Na sisi ndo watu wazima hivi, tukatwe hivi sasa, mauchungu hayo inawezekana vipi? Aliwakosa hapa,
Allah.
aliwaambia lazima ukatwe. Watu wazima wala. Kumbe alikuwa anawaambia, alikuwa anatakiwa kuambia vipi? Njooni na wewe mambo yenu, njooni hivyo hivyo. Akawafundisha namna ya kutaharisha kulfa. Si sheria sinaeleza ni kitu gani kinachofanywa kwa mtu ambaye hajakitaniwa anapomaliza kujisaidia, sawa? Angewafundisha ile afa akawaanzisha fiqh kidogo kidogo, wenyewe angekata yale.
Yeah.
Lakini ambaye lazima sawa, kama hivyo bwana, sisi umri huu bwana, mimi na miaka 40 sasa ukanikate kate.
Wengine dhiki kweli. Kweli. Kweli.
Akawakosa.
Kweli. Kweli.
Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi. Na hichi ndio sisi duati wa sasa tumekosa hilo.
Kweli kabisa. Kwa kweli hii ni muhimu kwa kweli.
Kuwa karibu na watu.
Subhanallah. Hata kule kwetu miaka ile kwa Wasukuma ulikuwa ukifikia tu kwenye jambo hili la sunna wanapiga break. Kwa sababu walikuwa
Si wale waliambiwa ingia katika Uislamu lazima mkate na ukitoka mnakatwa vichwa.
tunakata vichwa.
Sema dini gani hii?
Sasa hiyo kidogo
Anasema this is very interested
Dini gani sasa?
kweli
religion.
Dini gani sasa?
Wakati ukiingia unakatwa chini, ukitoka unakatwa juu.
Ukiingia ukatwe kichwa fulani, kichwa
kweli, lakini unajua subhanallah, la ilaha illa hu
Wallahi tunasema kama nini, lakini niseme ukweli, tunawakosa watu hapa.
utani.
Said Abul Hasan, Said Abul Hasan, nitataja watu wawili.
bal
Mmoja katika wanachuoni wakubwa Unguja kipindi chao, alikuwa akisomesha darasa kama hivi. Jirani kuna watu wanafanya mazoezi ya mziki taarab. Kwa hiyo vyombo vile vyote sauti inaingia huko.
na zile zote
Na hakusomeki hapa.
Allahu akbar. Someki.
Unajua siku moja akamwambiaje wanafunzi wote, sisi twende tukajiunge kwenye taarab, sote hapa tukajiunge.
Allahu akbar.
Shehe baba, twendeni.
Sababu haramu.
Mnakasirika nini? Twendeni huko. Akaingia. Wamo, shehe umekuja. Unajua siku zote nafsi inajua nafsi inafanya nini?
Nasusa.
Istafti qalbaka wa inaftaka anhu nasu wa aftau.
Na au so.
Kwa hiyo wa nafsin wama sawaha fa alhamaha.
Wama sawa. Fujuraha wa taqwa.
Sisi tunataka tukumbushe, ndio maana fadhakir, kwa sababu kila nafsi inajua zuri, kila nafsi inajua baya. Kwa hiyo wale kwa kitendo kile cha kupiga taarabu na nini, ghafla mimi shekhe kaingia na wanafunzi wakaogopa. Kwanza hiyo useme alhamdulillah. Shekhe vipi sasa? Tumekuja na sisi kujiunga kwenye taarab. Shekhe msona sasa. Akaanza sasa na shekhe akawa naye akiandika andika baadhi ya nyimbo, lakini nyimbo za nini?
Za dawa.
Za dawa. Upo kutoka yale majimbo ya matusi, majimbo ya fujur wa kadha,
Naam. Mafumbo.
inaitwa vijembe, mipasho ya kuandika mipasho, andika.
Naam. Allahu
Katumia kalamu yake na karatasi na kitu yake, akawa anatia dawa katika zile nyimbo. Yule mkuu wao akawaambia, shekhe, waonaje katika wiki moja, siku moja tufanye darsa, siku sita zilizobaki tufanye taarabu. Akamwambia nyinyi tu. Ikawa siku moja darsa, wanafunzi na wale watu wa taarabu, siku sita mazoezi. Wakaja kwa shekhe, siku moja itoshi kwa haya tunayoona darasani, siku moja, wacha tufanye siku mbili.
Allah.
Zilikwenda zilikwisha zote,
Allahu akbar. 6 by 6.
zilikwisha zote, na bendi ikafa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Habib Omar bin Ahmad bin Abdullah bin Sumait alikuja Zanzibar hivyo. Mimi napokea kwa mashaka zangu visa hivi, Kuna baadhi ya visa tunavipokea mubashara, sio? Ile nyumba alofikia jirani yake yule mwenyeji wake juu huko kapigwa ngoma. Ngoma mbaya kabisa, kelele. Huyu darweshi huyu mwenyeji wa Habiba akamwambia, Al-Habib, wapi hizi hawa? Baba.
Na wapise
Wapize.
Haya shekhe, maliko ya habari. Wapize? Akasema, la, ni wapize. Ya Rabbul Alamin, kama ulivyowafurahisha waja wako hawa ulimwenguni, tunakuomba kwa mapenzi yako na fadhila zako na huruma yako ukawafurahisha akhera vile vile.
Dua haiendani na kuwapiza kabisa
Kama ulivyowafurahisha basi pia waja wako hawa wa ibadur rahman,
duniani. Naam.
nao ukawafurahisha akhera. Siri yake nini?
Utakwenda kufurahi akhera bila kuwa mwema.
Kabisa.
Waligeuka kwa dua ile, wote walikuwa wema wale.
Allah Allah Allah.
Mmoja mimi nimeonyeshwa huyu hapa katika hao walipata dua ndo muadhini, kafa msikitini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sisi tuna kidogo laanatullah,
Pale pale chelewa.
ingekuwa kazi kubwa.
Allah
Sunna ya nani? Makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'anan wala ta'anan wala sababan wa kana yaqulu inda al-ma'taba ma li sahibikum tariba jabinuhu.
Wala ta'ana.
Mtume hakuwa laan, hakuwa sabab, hakuwa fahish, na ilikuwa akitaka kulaumu hakuwa we nini sasa, anaambia jamani, mbona mwenzenu kajichafua uso,
Ma balu aqwam.
mabalo.
Allah.
Lakini sisi hatuna, ya Rabbal alamin, mashekhe tuna aya za kupiga tu, za kupiga. Sasa kazi unafanya Sheikh Rashid, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin. Amin.
Sheikh Malik, tuwaona katika mitandao hivi, ni watu wangapi wanaswali kupitia nyinyi?
Mimi nasema daima wa mara maiti huko eneo kutoka, walakin Allah haram.
Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Athar nzuri unapotembea nitakupa nani, yani moja katika athari ambazo nimeziona mwenyewe mpaka kasema najulikana mimi Tanzania kuliko Omani katika musabaka wa Qur'ani wa Kishki Stadium, natembea hivi kote mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, na katika nafasi yangu ile
Si hivi sisi tumeona hakika ule siku ile mkono kwa mkono unakwenda kule tunakuwa unampiga kilemba cha
naenda napita hivi, napita mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, basi naona wa mara maiti, wa mara maiti
Jamaa sema wana rap.
Sasa hebu nafikiria, la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan, la an yahdi kwa kiapo, na anayesema la yantiqu anil hawa in huwa illa allamahu, la an yahdi Allahu laka rajulan, tena ilikuwa inatosha la an yahdi Allahu laka rajulan, li wahidan fatani akidi yani ala taakid, rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am.
na wahyu shadid al-quwa humur yani
Rajulan wahidan, usiishie rajulan, lakini sasa wewe kumbe mtu mmoja tu anakutosha wewe kumtia katika uongofu. Leo anakuja mtu, wewe una uluf min unas wa nufus, ihtada bilisanik, anakuambia mtu anatizama kosa lako moja tu, anakuchapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na anaweka kamera ingine iko huku, ingine iko kwenye kidevu kwa ajili ya kukuradi wewe tu.
na
Mwezi huyu ana ulufu min nufus, yani dakhalul janna.
nitakupa kisa Sheikh Walid. Siku moja kanipigia simu mwanamke kutoka Burundi. Nipo usiku ya time kama hizi, labda kwa kama kidogo kwa saa moja. Na manao kidogo mambo ya shwari sisi karibu tayari, lakini kai bahati kuna simu nikainua. Sasa bismillah, asema shehe. Bismillah. Khair inshallah, asalamu alaykum. Wala usiku sana, sisi usiku sana, usiku mkubwa kwetu. Sema hapana, sisi kwetu kidogo bado mapema. Nakupa bishara shehe. Sasa hivi hapa sisi barabarani mtaani tumewasha skrini moja ya mhadhara wako. Wanasilimu watu kama baruti. Nikamwambia mhadhara gani? Sikiliza shehe, hakuna shahidi. Mhadhara umezungumzia nyumba ya Muislamu. Yaani vipi nyumba ipangwe, vipi vipi ndani mazingira ya nyumba yanayoenda na kisunna.
Yani Uislamu iwe namna
Sasa angalia wewe muhadhara ambao hawaiti watu njooni katika Uislamu, lakini unasilimisha.
nyumba tu wingi.
Je, nani kama ile video imekwenda hadi katika kule?
Wallahi nimeenda umra mimi Rajab ilikuwa ile hii ya mwaka huu, nipo katika sai maliza kule, nasikia mtu nayo picha hiyo bwana, Sheikh Walid, Sheikh Walid, Sheikh Walid.
Mashallah. Mashallah.
Mimi nani huyu? Nageuka mtu kalia kalia, analia wallahi, hiyo ukirusha hata iona huko.
Allahu akbar.
Nani wewe? Akaniambia mimi unijui. Mimi naitwa fulani, niko Berlin, Jerumani, lakini mimi ni Mtanzania.
Berlin. Allah.
Safari yangu kutoka kule kwenda kule haikuwa nzuri kwa mambo mabaya na nini. Kaenda huko, nimeenda kutafuta, sikupata. Lakini siku moja nimekaa na wenzangu fulani, kuna mtu mmoja ana simu mimi na mimi nikashawishika kutizama, nikakuta wewe unatoa mawaidha. Sasa anambia sikwambii ulisema nini, lakini kuna vitu ulivyosema mimi vilinibadilisha on the spot, pale pale nikavifanyia kazi, vikanifikisha pa kunifikisha.
Allah. Allah.
Nikaweka ahadi, ya Rabbal Alamin, mimi naomba mshahara wangu wa kwanza niende umra.
Allah.
Sehemu ya itakachobaki nimtumie babangu Afrika, lakini huyu mtu mimi nionyeshe.
Allah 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 Allah.
Tunakutana hapa Rajab jamani ya juzi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndio ile rubba mubalaghan au an min sami
Mujadala
Naam, kabisa kabisa.
min sami. Mimi nasema tu, lakini kumbe hujui huko ukienda inapatikana watu vipi, anafanya jambo mpaka anakuja. Sasa tunataka nini?
Kabisa kabisa.
Tuendelee kufanya kazi ya dawa, na kikubwa kikubwa, wasia wangu, tupendane tu,
Naam,
na tusubiriane.
subira. Tukimwona mtu kateleza, ule utelezi wake tuchukue ile hadithi ya yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku kapita pahala wakamkuta mbuzi keshaoza kesha kufa jisa kabisa.
jifa natina.
Kila mmoja akaanza kusema na mmoja katika mitume, sio mwingine kaangalia rangi yake, mwingine kaangalia nini, mwingine yule mtume akasema mabaya asnani,
Allahu akbar. Meno yake meupe.
Sasa
uzuri ulioje wa meno yake yalikuwa meupe. Wao sio angalia kuoza, usiangalia harufu
Harufu.
wametazama ili doa tu hapo, mwenzako atazama kanzu nzima, ndio mtazamo.
doa tu. Mtizamo ni huo. Unamtizama mtu kwa jicho gani? Jicho la taadhim au la jicho la tahqir?
Tahqir.
Ndio kama yeye aliposema Sheikh Malik, kuna mmoja alikuwa alifanyia mtihani wanafunzi wake.
Ngoja tuende kimatandao sisi leo. Turekodi Zubair.
Naam, Sheikh Zubair.
Alichukua karatasi alafu akaweka nukta moja ya kalamu bila kuwaonyesha, lakini baadaye akawaambia, tunaona nini hapa? Wote akasema tunaona nukta ile, kuna kinanichi.
Cheusi kile.
Kama mwangalieni vizuri, nakiona. Kaangushia wote. Sema ni kweli, ndio. Akasema ni nyinyi mmeshindwa kuona hii karatasi,
Weupe wote huo karatasi mbona hichi kidude.
mmechagua kile kinukta tu.
Allah.
Sema ndio binadamu walivyo. Yaani wewe fanya mambo mazuri lakini ukikosa kidogo hapo ndo ana
Na tazkia, kitu kinachotumiza sisi tazkia tu nafsi. Ile wala tuzaku huwa a'lamu biman ittaqa, hatuna ni tazkia.
anfusakum huwa.
Allah
Basi tunaumizwa sisi na tazkia.
Sheikh Khalid.
Mathalan sisi tunatoka katika mhadhara sasa hivi, tumeswali magharibi kwa jamaa, tukaswali isha jamaa, na tuko hapa tumealikwa, tunapata asha. Mungu atuhifadhi, lakini tusiondoke hapa kwamba ambao hawajayafanya yale wamepotea.
Amin.
Tusiondoke na hilo. Ashamalizika uyapo hapo, haifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
sisi tulivyo tumefanya hivi na hivi,
Hichi tumeswali sisi.
Ya leo ghurur.
wanaomba Allah kila siku.
Baya.
Maanake Sheikh Walid unapata zile feedback kwa watu kuhusu mihadhara na nini, lakini ya la yaghurranna hizi feedbacks
Kabisa kabisa. Fanya sahau.
Ndio nikasema pale, naomba dua, naomba dua.
Fanya sahau, fanya sahau. Fanya sahau.
Fanya sahau, fanya mwachie Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kuna kisa kimoja, kisa cha almarhum Saidi Sha'rawi, Allah yarhamu,
Moja katika hikma, naam. Ismail Kushuri.
Amen.
katika miongoni mwa visa ambavyo mtu vinafanana hicho.
kilete hicho kizuri hicho
Huyu bwana alikuwa anatoka kwenye mhadhara, lakini mhadhara ambao ulikuwa umejaa
Umejaa watu.
watu
Almansura
toka pale, yani watu wamejaa msikiti kama vile kichangani vile, mpaka nje. Sasa anatoka nje, magari yanamfuata hotelini, anakwenda ghafla njiani akasimamisha dereva, subiri kidogo, kuna msikiti pembeni kidogo.
Sawa.
Wakajua shekhe kwa utu uzima anahitaji kile haja, akaingia chooni.
Kwenda kidogo kujitengeneza.
Basi wamekaa wanasubiria, ndio naenda shekhe atoki. Wameenda kumwangalia, mkuta amekunja kanzu, anasafisha vyoo.
Mwanawe aliambia, nenda kamwangalie, nenda kamwangalie babako mbona hatoki.
yeye
Anasafisha choo.
Kugonga kamkuta anapiga deki. Sasa ata adab nafsi, naitia adabu nafsi yangu isije kajiona wa maana sana, kwa sababu watu 300,000 wananifuata mimi.
Allah. Allah. Kama imejihisi.
Hayo.
Allah.
Sisi failure yetu iko
Sasa sisi tunafurahi mashallah. Muona nyomi lile?
na bado alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamzindua alim yule Sheikh Sha'rawi
Chara.
Siku moja Sheikh Sha'rawi anahadithia, ilikuwa siku ya mwandamo, anasubiri mwandamo wa mwezi wa Ramadhani.
rahmatullah
Anahadithia mwenyewe kisa katika vichekesho vyake. Anasema sasa siku hiyo jamaa mpaka karibu wakati wa kuwa haiwezekani tena kuona mwezi, na mtu akapiga simu, nimemuona.
Wapi? Wakamfuata. Oh. Sasa kaenda pale kwenye mlima hivi juu. Wanajua haya, tuambie. Simameni ule pale. Sasa jamaa kaanza kumsifia sifa sasa. Mashaallah, mashaallah, sijui vyombo vya kisasa vimeshindwa wameona kweli ndio ule. Sasa alipoona kama vile amesifiwa, akasema na mwingine ule kule.
Anaonyesha
Utani kwa Kimisri ile. Utani na
utani naka hu wahda utani kile. Allah akbar.
Sheikh, kuna kisa kimoja nimependa sana mimi ikiwa ile tukipate kwa sauti Sheikh Walid.
Akisukuma anakuja.
Naam.
Safari yako ulipokwenda Afrika na
Janub yani, nilikuwa na baadhi ya mashehe zangu katika kazi zetu za dawa kama hizi. Basi ni kisa kizuri sana.
sana na mazingatio makubwa kwetu sisi kama duat.
Basi ilikuwa tukipanga kama bahati mbaya mimi nimekuja mara hii mihadhara yote nafanya mimi, wenzangu hawafanyi.
Na
Lakini kule ilikuwa leo wewe kesho. Kwa bahati mimi wakaniweka mwisho. Lakini kabla ya siku ile niliwauliza, kabla ya zamu yangu, hivi hiki mlichokisema huku ni cha huku au cha kwetu?
kabla ya zamu yako
Kwa sababu tuna jambo hilo sisi.
Kariakoo,
Tuna jambo hilo kwamba yale ambayo umeamka nayo ndio utawaambia watu yako wewe.
jambo hilo
Unatakiwa ujue hali za watu,
maradhi yao
maradhi yao, uwatibu kwa kile ulichokuwa nacho. Sasa wengi bwana, sasa hawa tutaongea nao vipi? Siku yangu mimi kabla ya muhadhara nilipita asubuhi maeneo wanaoishi watu awamu, na nakaa kidogo nasikiliza wanasema nini. Wakati wa muhadhara nikazungumza yale yale
kama wanaita diagnosis.
diagnosis. Kabla muhadhara haujakwisha kufungwa mwisho kabisa, walisimama tu, na kesho tena
Huyu huyu
huyu huyu huyu huyu kesho.
Wanasema darabtu fi alwitr alhassas.
Ayo, fil witr alhassas. Tunarudi hoteli, bwana, imekuwaje? Nikamwambia yale niliwauliza mimi kwamba sisi tumeenda kujizungumzia sisi wenyewe, na hiyo ndo hali tuliokuwa nayo. Kila mmoja anajitizama, anautizama umma kwa mtizamo wake. Mfano mzuri, barabarani tuna drive hivi, akaja wewe una drive taratibu akaja mtu akakupita, uangalii dhuruf alizokuwa nazo na gharadhi zake kitu gani.
Alizonazo
Sasa ndio nini fujo bwana.
labda kuna mwanamke anataka kuzaa.
Na ikiwa wewe sasa ndio una haraka, mtu anakwenda taratibu, nini bwana mchelewesha huyu?
Bila mtihani hiyo.
Hebu watizame watu kwa jicho lao, ndio utafanya kazi.
Okay. Sahihi.
Watizame watu
Kwa sisi tunawajaji watu tunavyotaka sisi na matusi juu yao.
na matusi, watizame watu kwa jicho lao.
Huyu fisi huyu akagonge. Yaani wanamuita na fisi.
Na fisi, angalia takamatwa sasa hivi yule.
Kama hajatoa laana.
Unaona kwamba ndio ile ucha Mungu ndio ufanze kazi tena hiyo. Sisi huko nje ndo ni hihe.
Umetoka nao msikitini kule.
Kabisa.
Kabisa.
Huru chaje basi sasa.
Basi inshallah khair.